Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Uganda, vile uchaguzi ulikwisha kufanyika katika taifa hilo siku ya Alhamisi, maandamano yaliweza kutanda, but the news we are receiving, the number of people who have lost their lives has been officially announced. Yaani idadi ya wale watu ambao wameangamia kufuatia maandamano ambayo yaliweza kulipuka nchini Uganda siku ya leo, siku ya Ijumaa, imetangazwa rasmi. Tume ya uchaguzi iliendelea kujumulisha na kutangaza kura za wale ambao ni wagombea urais katika taifa la Uganda. Baadaye tukashuhudia maandamano yameanza katika maeneo mbalimbali, haswa mjini Kampala. Najua sasa ni capital city, mji mkuu wa Uganda, Kampala. Maandamano yakaweza kuzuka, kisha baadaye barabara ya kutoka eneo la Kampala kuelekea Gulu iliweza kufungwa na waandamanaji. Sasa ilibidi jeshi ama polisi watumie vitoa machozi ili kuwatawanya, lakini inadaiwa hata risasi za moto ziliweza kutumiwa, kwa sababu habari ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari, kuna watu ambao wameandamana kulingana na ama wamekufa kulingana na chapisho hili ambalo tumelitumiwa kwa studio zetu, linasema ya kwamba, naomba nikaweze kusoma hapo chini, wanasema ya kwamba waandamanaji wafunga barabara Kampala kupinga matokeo ya uchaguzi, wawili wa uawa. Hapo juu wanasema ya kwamba waandamanaji wa Luwero wamefunga barabara kuu ya Kampala Gulu. Msemaji wa polisi wa kanda ya Savana Bwana Sam Twinemazima amesema kuwa watu wawili wameuawa katika maandamano hayo kwa mujibu wa Monitor Updates. Yaani huyu ni msemaji wa polisi katika kanda ya Savana ambaye anaitwa Sam ameweza kuthibitisha idadi kamili ya watu ambao wameweza kuaga dunia kufuatia maandamano ambayo yaliweza kuzuka Kampala, Uganda siku ya leo. So we can officially report, according to the reports we are receiving currently, two people have lost their lives through protest that is currently going on in Uganda. Kwa nini watu wanauawa wakati wanatafuta demokrasia yao? Ni swali ambalo halina jibu lolote. Tuliona CDF katika taifa la Uganda, Jenerali Muhoozi akisema ya kwamba kulikuwa na utulivu wakati wa kupiga kura na kuwapongeza wale ambao ni vyombo vya dola kwa kushughulikia mambo ya usalama nchini Uganda. Lakini baada ya kutangaza kwamba kulikuwa na utulivu, maandamano yakazuka. Sasa inaripotiwa kwamba two people are dead. So this confirms that things are not well in Uganda. People are protesting against the current regime that is under the leadership of President Yoweri Kaguta Museveni. Wengi walikuwa na matumaini kwamba Bobi Wine Atashinda uchaguzi nchini Uganda. Lakini baada ya mitambo kuzimwa, ile ya kukagua wapiga kura halisi ni akina nani, jeshi kurushwa kila mahali pa upigaji wa kura na kurusha uoga kwa wale ambao ni wapiga kura, mawakala ama agents kufukuzwa wale ambao ni wa mrengo wa upinzani. Sasa hii ni ishara ya kuonyesha kwamba kulikuwa na jambo fulani ambalo lilikuwa linaendeshwa chini ya maji. Mitandao iliweza kuzimwa. Sasa kuna swali ambalo watu wanajiuliza, iliwezekanaje? Kwa sababu taifa la Uganda ni taifa ambalo ni kubwa tena zaidi. Waliweza kivipi kutuma matokeo ambayo sasa hivi yanaendelea kutangazwa na tume ya uchaguzi nchini Uganda? Kwa hivyo kufikia sasa maandamano yanaendelea na watu wameaga dunia ambao ni wawili, ambao tunaweza kuthibitisha vile tumesoma hiyo ripoti. Nimeona Rais wa Uganda Museveni ameweza kuzungumza na kusema ya kwamba walizima mitandao kwa sababu serikali yake ndio iliweza kuunda mitandao. Sasa wakiamua kuzima, wakiona uhalifu unaendelea, wanazima. Sasa kabla ya uchaguzi mitandao ilikwisha zimwa. Sasa kulikuwa na uhalifu upi? Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba kuna madai ya uongozi wa kiimla ambao unaendelea katika taifa la Uganda. Yoweri Museveni ameongoza taifa la Uganda zaidi ya miaka 30 sasa na anaendelea. Sijui kwamba kuna wakati ataondoka mamlakani, haiwezekani kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kuthibitisha kwamba alipata uongozi akitumia nguvu. Kumaanisha yule ambaye anataka uongozi katika taifa la Uganda huenda atumie nguvu ili kupata uongozi huo, hawezi kupeana vile inapeanwa demokrasia ama kidemokrasia kwa baadhi ya mataifa mbalimbali duniani. Katika siku za hivi majuzi tumeweza kushuhudia maandamano ya vijana wa Gen Z wakileta mabadiliko makubwa. Tuliona hivi majuzi taifa la Kenya wakati Finance Bill ilikuwa inapitishwa, vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana. Hivi majuzi wakati kulikuwa na uchaguzi nchini Tanzania, tulishuhudia maandamano ya vijana wa Gen Z na Watanzania wazalendo. Sasa tumeingia Uganda. Hayo ndio yanaendelea, revolution inaendelea katika mataifa mbalimbali barani Afrika na hata ulimwengu mzima. What do you think? Tupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunafahamisha ripoti zote vile tunaendelea kuzipokea katika meza yetu ya habari. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of our Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who loves and the Smith. In the next video. Bye bye.